Pita.
E bwana, kama kawaida mimi presenter Ano Voice Jitula Mtumba chuma cha Mjerumani. Nipo kwa marafiki zangu hapa na leo nataka tuongee mawili matatu ya nguvu kweli kweli. E bwana, mambo nasemaje wanangu? Nimekuja hata mimi kupiga story mbili tatu kwa sababu nyie ni wanangu sana toka kitambo sana. Lakini bwana, nikiwa na bwenyenye hapa huyu jamani bonge sana. Ana kitambi kama anakula matunguli lakini sijamaanisha hivyo. Sawa kaka? Sijasema vibaya. Wewe ni rafiki yangu wa nguvu sana, tumetoka kitambo sana toka shuleni. Wewe ulikuwa mkubwa sana shuleni. Suruali hey, kama kawaida. Eh bwana, naanza na moja moja na washikaji hawa hapa. Sasa kuna swali moja hivi nataka niulize ambalo ni hili hapa. Kipindi hiki ambacho shule wanafunzi wametoka kumaliza shule, yaani wametoka kuhitimu, sijamaliza kwamba wamemaliza shule yani imeisha, no. Wametoka kuhitimu. Kila shule ambao kila inayojitangaza kwenye maredio ni kwamba mimi shule yangu ilikuwa ya kwanza kwenye mitihani na ilikuwa ya kwanza kwenye kufaulisha. Je, ni shule gani ambayo ilikuwa ya mwisho mpaka leo hatujuaji? Wenyewe, mambo vipi kaka?
Safi poa.
Sana tu.
Kama kawa.
Fresh. Sasa mimi bwana nataka nikuulize swali. Ni shule gani ilikuwa ya mwisho? Kuwa ya mwisho kwenye mitihani kwa sababu kila shule inasema ya kwanza. Ya mwisho ni ipi?
Hakuna shule ya mwisho. Hizo ni mbwembwe tu na ni porojo. Hakuna shule ya mwisho. Maana tujafikia hicho kiwango kama wenzetu huko mabara Asia na Ulaya.
It's okay. Sasa bwana nilikuwa namuuliza bwenyenye. Kuna mjinga mmoja pia nataka nimuulize. Huyu anaitwa Roxam. Eh bwana, nitamuuliza na ninafahamiana naye toka kitambo sana. Ni msenge mmoja hivi tumeanza naye kitambo sana. Eh bwana kaka, mambo vipi?
Aseni poa kabisa.
Mimi bwana ndevu zangu hazijaiota. Wewe kwa nini zinaota ndevu alafu mimi hazioti? Kwa sababu mimi ni mwanamke au?
Hii inatofautiana na ukoo.
Kwa nini sasa?
Basi utakuta ukoo wako ya una ndevu, mimi ukoo wangu una ndevu.
Baba yako alikuwa anachangamkia fursa, sio?